Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Upigaji kura unafanyika nchini Uholanzi huku Ulaya ikitazama nini kitatokea kufuatia wimbi la mabadiliko kukumba siasa za Ulaya. Tutatazama jinsi teknolojia inavyotumika kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu nchini Ghana. Vile vile katika matangazo haya, mtoto aliyeingia katika mahojiano mubashara ya TV na kurindima katika mtandao wa internet.
Kwenye michezo, Manchester City wanajitoa kimasomaso usiku huu kutafuta nafasi ya robo fainali ligi ya klabu bingwa Ulaya. Wanakutana na Monaco mechi ya marudiano, kazi kubwa ikiwa ni kulinda ushindi wao katika mechi ya kwanza.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Upigaji kura unaendelea nchini Uholanzi katika uchaguzi ambao wengi wanaona ni jaribio kubwa na la kwanza mwaka huu katika viwango vya watu kuunga mkono wale wanaopinga vuguvugu kimfumo barani Ulaya. Vyama kadhaa vina nafasi ya kuibuka na wabunge wengi katika bunge lijalo, ikiwemo wanaopinga muungano wa Ulaya. Chama kinachopinga Uislamu Anti-Islam Freedom kinachoongozwa na Geert Wilders. Wanasiasa wengine wa Uholanzi wanasema hawatafanya kazi naye katika muungano wa Ulaya, muungano wa vyama unaotarajiwa kuundwa. Waziri Mkuu wa sasa Mark Rutte wa mrengo wa kati wa chama cha VVD anasema siasa za umaarufu zinachochea matatizo zaidi. Zawadi Machibya anatuarifu.
Sumaku ya kamera za runinga ni mtu huyu anayetumai kuvaa viatu vya Donald Trump na Brexit pia. Geert Wilders ni kiongozi wa mrengo wa kulia nchini Uholanzi anayelenga kushangaza katika uchaguzi huu. Anataka kupiga marufuku Koran, kuzuia misikiti, kufunga mipaka na kujitoa muungano wa Ulaya, na kuzusha utata mwingine akisema Waislamu wasiopenda sera zake wakae mbali.
I say, if you don't like the idea, don't come to Holland.
Nasema kama hupendi wazo hili basi usije Uholanzi.
You can decide where to go and where not to go.
Uko huru, unaweza kuamua wapi pa kwenda na wapi usiende.
That we have less Islam in Holland.
Nadhani tuna Uislamu kidogo hapa Uholanzi, na nafikiri Uislamu na uhuru havichangamani.
I think Islam and freedom are not compatible.
Mark Rutte, watoto wanaimba. Ni mtu anayetarajia kukomesha maneno ya Wilders na nyayo zake. Ni waziri mkuu wa sasa wa Uholanzi. Ameonya hii leo wakati akipiga kura yake kwamba sanduku la kura Uholanzi litatoa maamuzi kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika katika nchi kadhaa za Ulaya mwaka huu. Nchini Ufaransa na Ujerumani pia, wanaopendelea siasa za umaarufu wanawapa changamoto walio kwenye mfumo wa vyama.
Well, I think the rest of the world will then see
Ninachokifikiri, hatimaye dunia nzima itaona kwamba baada ya Brexit, baada ya uchaguzi wa Marekani tena kuna makosa mengine yamefanyika ya siasa za umaarufu.
Lakini kuna jumla ya vyama 28 vinavyochuana katika uchaguzi huu. Orodha ndefu ya wagombea ili wapiga kura wachague wanaomtaka kwenye vituo vya kupigia kura katika makumbusho haya ya sanaa za kisasa Hague, na baadhi yao wana wasiwasi na ushindi wa Wilders.
Ukiangalia kote barani Ulaya, watu wengi wanashabikia sana bila kujua kwa uhalisi suluhisho la kile wanachokiona kuwa ni matatizo makubwa, na nadhani tukiyaunganisha matatizo yenyewe hata si makubwa namna hiyo.
Hata kama Wilders akifanya vizuri, hawezi kushinda kwa wingi na huenda akaachwa kwenye utawala, kwani hakuna chama kinachotaka kufanya kazi naye. Zawadi Machibya, BBC.
Habari za uchaguzi huo wa Uholanzi hadi matokeo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Uchaguzi huo unaotazamwa kwa karibu kabisa na bara la Ulaya. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limetaka uchunguzi ufanywe kuhusu uvamizi uliofanywa na serikali kwenye kasri ya ufalme wa kitamaduni kusini magharibi mwa Uganda mwezi Novemba mwaka jana. Kwa mujibu wa shirika hilo, zaidi ya watu 150 wakiwemo watoto waliuawa mjini Kasese. Polisi wa Uganda wamekanusha madai hayo wakisema vifo havikuwa vingi na waliouawa walikuwa ni wapiganaji tu. Mamlaka ya nchi hiyo imesema walinzi wa kasri hiyo walikuwa wakipanga kufanya uasi.
Shirika la utangazaji la taifa nchini Tanzania TBC limewasimamisha kazi kwa muda wafanyakazi 9 waliotangaza habari za uzushi za kusema kuwa Rais wa Marekani Donald Trump amesifia kazi ya Rais John Magufuli. Habari hiyo iliyotolewa wiki iliyopita ilidai Bwana Trump alimtaja Bwana Magufuli kama shujaa wa Afrika ikilinganishwa na viongozi wengine ambao hawafanyi lolote. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Boris Johnson amefanya ziara ya ghafla nchini Somalia. Amefanya mkutano wa faragha na rais mpya wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo katika makazi yake rasmi. Wamezungumzia ukame unaoendelea nchini humo ambao umetangazwa kama janga la kitaifa na pia hali ya usalama nchini Somalia. Wizara ya Afya ya Ghana inatekeleza mradi mpya wa teknolojia nchini humo kuweza kuwagundua wagonjwa wa kifua kikuu mapema ili kuokoa maisha ya watu. Kifua kikuu ni ugonjwa unaoambukizwa sana na ambao unaendelea kutishia maisha ya watu wengi, hasa wale wanaoishi katika nchi zinazoendelea. Nchini Ghana, takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa ugonjwa huo unasababisha vifo vya zaidi ya watu 9,000 kila mwaka. Hivi sasa tutazame taarifa hii kutoka kwa Chama Omar Matata.
Kinaua kwa haraka na kwa kimya kimya. Rose Doe, mama wa watoto wawili, hivi karibuni alifiwa na mumewe kutokana na kifua kikuu.
If it were to be detected early,
Kama kingegunduliwa mapema, angelikuwa bado hai.
and I have two kids I have to take care of alone, asking of their daddy every day.
Na nina watoto wawili wadogo, wananiangalia peke yangu, wakimuuliza baba yao kila siku, na imekuwa hali ngumu sana, ngumu sana.
It has been too difficult.
Kwa mujibu wa takwimu rasmi, zaidi ya watu 20 wanakufa kutokana na kifua kikuu nchini Ghana kila siku. Watu wengi zaidi katika nchi zinazoendelea hushambuliwa na wadudu wa bakteria wanaosababisha kifua kikuu. Sio kama katika nchi zinazoendelea ambako kifua kikuu kimedhibitiwa. Lakini ugonjwa huu unaweza kuzuiwa na kuponywa ikiwa umegunduliwa mapema. Serikali ya Ghana inajaribu kuokoa maisha ya watu wengi zaidi kwa kusaidiwa na jua. Mashine zinazotumia nguvu ya mionzi ya jua zinafungwa katika majengo 50 yanayotoa huduma za afya nchini kote. Hospitali hii ya Mampong katika jimbo la Mashariki imeanza kutumia mashine hizo. Denkie Beiku ndiye mpiga picha za X-ray katika jengo hili.
We had a challenge with our X-ray machine. It was not working for the past 2 years.
Tulipambana na changamoto tukiwa na mashine yetu hii ya X-ray.
Now this solar-powered X-ray digital machine has come in to help us.
Haikuwa ikifanya kazi kwa muda wa miaka 2 iliyopita. Sasa basi mashine hii ya sola imekuja kutusaidia.
We are able to do X-ray and diagnose TB cases at a quick and a faster rate.
Tunaweza kuwagundua wagonjwa wa TB kwa haraka zaidi.
Hili huenda kuwa ni fanikio kubwa, lakini bado kuna tatizo la unyanyapaa ambalo linawazuia watu kuja kupimwa ugonjwa huo. Huu ni ugunduzi ambao unatarajiwa kubadilisha wimbi la mkondo wa kifua kikuu nchini Ghana. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kupitia bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Uchaguzi unafanyika nchini Uholanzi ambapo vyama 28 vimewania nyadhifa mbalimbali. Uchaguzi huu unachukuliwa kama kipimo iwapo vyama vyenye siasa za umaarufu kama za mgombea urais bado zina ushawishi barani Ulaya. Wizara ya Afya nchini Ghana inatekeleza mradi wa teknolojia ili kugundua wagonjwa zaidi wa kifua kikuu mapema ili kupunguza idadi ya vifo kutokana na ugonjwa huo. Ugonjwa wa kifua kikuu huua zaidi ya watu 9,000 kila mwaka nchini humo. Kumekuwa na mjadala zaidi nchini Uingereza juu ya kujitenga kwa Uskochi kutoka Uingereza, jambo ambalo linafuatia hatua ya Uingereza kuamua kujitenga katika kura ya maoni kutoka katika muungano wa Ulaya. Uingereza imekuwa ikifanya juhudi za kuwahakikishia washirika wake kuwa uhusiano utaimarika zaidi. Katibu mkuu wa shirika la biashara na maendeleo katika Umoja wa Mataifa Dr. Mukhisa Kituyi amehudhuria kikao cha nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola kilichoandaliwa hapa London kubainisha mustakabali wa Uingereza na nchi hizo. Miongoni mwa masuala aliyotilia mkazo katika kikao hicho ni kuimarishwa kwa biashara ya kidijitali kwa mataifa ya Afrika. Dayo Yusuf amezungumza na Dr. Kituyi.
Huwezi tukasema jumla kuhusu Afrika kwa sababu kuna mataifa mengine amepiga hatua za maana sana, yameendelea mbele kuliko mengine. Kwa mfano, kote Afrika mataifa ambayo yameendelea sana kwa kutumia kubuni sheria na kuwezesha uchumi kupitia dijitali, uchumi wa kidijitali ni Afrika ya Kusini na Kenya. Na mataifa mengine hususan ya Sahel yamebakia nyuma sana. Sasa jukumu letu ni kuonyesha wale ambao wana mwenendo wa polepole kwamba inawezekana, kuna uwezo mkibuni sheria za maana, mkiwa na motisha kisiasa, mkipiga hatua mbele, mtaona wengine wameyafanya na nyinyi pia mnaweza kuyafanya.
Miongoni mwa changamoto nyingi ambazo Afrika wanakumbana nazo, mbali na sheria, tukiangalia kuna swala la miundombinu au miundo msingi. Utakuta kwamba hazipo za kutosha, internet haipo ya kutosha. Sijui hili swala mnaangazia vipi?
Unajua, changamoto kubwa ni kwamba serikali ikitia maanani uwekezaji katika miundo msingi endelevu ya uchumi wa dijitali, itawezekana kupata misaada kwa njia fulani fulani kutoka kwa Umoja wa Mataifa, kutoka kwa World Bank, kutoka kwa benki za maendeleo kama African Development Bank na kutoka kwa wawekezaji binafsi kutoka ulimwengu wote.
Tukiangalia namna mataifa ya Afrika yanafanya biashara, kwa mfano, ikiwa kila nchi itakuwa inapigania kujifanyia biashara kivyake na maeneo mengine au na nchi nyingine, mumewaeleza umuhimu wa kuungana na kuzungumza kwa sauti moja kama kitengo kitakachoweza kufanya biashara na watu wengine?
Mtu yeyote hata ukiwa msomi namna gani, huwezi kusukuma taifa likafanya vitu ambalo viongozi wake wa kisiasa hawavitaki. Wengine wanaweza kufaidika kuliko wengine. Changamoto ya pili ni kuwa kwamba mataifa mengine yana uoga kwamba watu kutoka kwa taifa moja wanaweza kuwa kwa mwenendo wa haraka kuliko wengine. Sasa haya ni mambo ambayo lazima tuyachukue kwa njia stadi, lakini sio kuyasukuma kabisa kisiasa. Hatma ya Afrika biashara itatokana na viongozi kujitolea muhanga kutafuta njia ya kushinda huo uoga wa jirani, kwa sababu kuna adui mkubwa kule kwingine kuliko hapa katika mataifa yetu.
Tukiacha sasa hao wanasiasa na viongozi wakuu, nyinyi kama UNCTAD mnachukua nafasi yenu pia kuzungumza na wafanyabiashara wadogo wadogo, watu ambao wanaanza katika biashara, au mnazungumza tu na viongozi na marais?
Ninaendelea kujihusisha na kuongea na viongozi wa kibiashara, viongozi wa vijana, viongozi wa entrepreneurship na viongozi wa kisiasa. Lazima tuwahusishe wote, kwa sababu matarajio ya wawekezaji, uwezekano wa biashara vinapata shida kubwa ya changamoto kwa kutokuwepo na mazingira mwafaka ya kisiasa.
Na sijui kama shirika la UNCTAD mna wasiwasi yoyote kuhusiana na hatua iliyochukuliwa na Uingereza hivi majuzi kujiondoa kutoka muungano wa Ulaya. Je, itakuwa na athari yoyote kwa bara la Afrika na biashara?
Hatma ya uhusiano wa mataifa ya Kiafrika na Uingereza unategemea ni Brexit gani imefaulu. Sasa kama Brexit ni A++, kwamba sasa fursa zinapatikana zaidi za Waafrika kufanya biashara na Uingereza, kwa Uingereza kuwekeza katika mataifa ya Afrika, sisi tutasherehekea Brexit. Kama ni kutafuta nyumbani tu kusema sisi Uingereza tumechoka na watu kutoka sehemu zingine, basi na sisi pia tutapigia mkono, kwa sababu wale walengwa wetu ni wale walala njaa, wale wako katika mataifa yanayoendelea kama Afrika.
Dr. Mukhisa Kituyi huyo katibu mkuu wa shirika la biashara na maendeleo la Umoja wa Mataifa UNCTAD akizungumza na Dayo Yusuf. Naam, na sasa tumulike mahojiano yaliyorindima na kutazamwa duniani kote. Tunamzungumzia Profesa Robert Kelly ambaye hakuwa na habari kuwa familia yake itakuwa gumzo duniani wakati alipoketi kwa ajili ya mahojiano na BBC siku ya Ijumaa. Tunasikia kutoka kwao kuhusu tukio zima. Esther Kahumbi anatuelezea.
Profesa Kelly, mtaalamu wa masuala ya Korea Kusini, siku hii alikuwa anafanya uchanganuzi katika mahojiano na BBC, lakini kuwasili kwa mwanawe wa kike Marion ndiko kulikoibua msisimko zaidi.
In a region. I think one of your children's just walked in. I mean,
Lakini kuhakikisha kwamba mahojiano yake hayavurugwi, anajaribu kumwashiria kuondoka. Lakini punde tu ndugu yake Marion anawasili, kisha mama yao.
that's all right, carry on.
My apologies.
Ni rahisi kuona yaliyokuwa kwenye mawazo yake, pengine matumaini kwamba watu walikuwa hawaoni yaliyokuwa yanaendelea nyuma yake.
North,
Video hii imesambaa kote katika mtandao kiasi cha kusababisha mwigo wa tukio hili na kuhusisha sura za watu maarufu duniani. Na leo Profesa Kelly na familia yake walialikwa kwa mahojiano mengine ya moja kwa moja na BBC. Na hata wakati huu Marion alitawala mahojiano hayo.
We recognize that, but it's not.
Yeah, Do you want to recut that?
Stop, please.
Licha ya yote hayo, je, video hii iliwafurahisha kama ilivyotufurahisha sisi?
Yeah, no, we did. And we
Ndiyo, tuliitizama mara kadhaa, hata familia yetu imeitizama na tunaelewa kwa nini dunia nzima iliona kama ya kuchekesha.
Enjoyable, and it was sort of catching a regular family off guard and stuff. So yes. Pardon me.
Ni familia ya kawaida tu iliyopatikana katika tukio ambalo halikutarajiwa na sasa inazungumziwa kote duniani. Esther Kahumbi, BBC.
My apologies. North.
Nimekuuliza wewe au mwanao amewahi kufanya kituko gani mbele yako, na nitasoma ujumbe wako ambao umenitumia hapa ni tuone kitu gani hasa kilitokea. Baadaye kidogo katika habari za michezo. Je, ushindi wa jana ni muujiza mwingine kwa Leicester City ambao wameshangaza wengi baada ya kuwatoa Sevilla na kuingia katika robo finali klabu bingwa Ulaya? Peter Musembi atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Tuende kwake Musembi. Peter, karibu.
Asante sana Salim, sahihi kabisa. Ndani ya muda wa saa moja hivi kutoka sasa unaanza mtanange wa kukata na shoka ligi ya klabu bingwa Ulaya kutafuta nafasi ya robo fainali. Ni mechi ya marudiano kati ya Monaco na Manchester City. Mechi ya mkondo wa kwanza nyumbani katika uwanja wa Etihad, Manchester City walifunga goli 3 ndani ya dakika 11 na kuishinda Monaco bao 5-3, na meneja wao Pep Guardiola anasema kazi kubwa usiku huu itakuwa kuwinda magoli mengine zaidi.
I want to see a team from the first minute in the game to win the game.
Nataka kuona timu ikionyesha azma ya kushinda kuanzia dakika ya mwanzo.
I want to see that. After that, in that level, everybody can beat you, and of course you can beat everybody.
Ndicho nataka kuona. Na baada ya hapo, ukiwa kiwango hicho, timu yoyote inaweza kukufunga, nawe unaweza kuifunga timu yoyote.
But I want to see my team with the feeling
Lakini nataka kuona timu ikionyesha hisia za watu wanaotaka kushinda mechi ya leo.
I want to see the game. I want to win the game. When that is going to happen, is when the opponents are much, much better than us.
Tukifanya hivyo, wapinzani wetu watakuwa katika nafasi bora kuliko sisi.
Much better than us. And we cannot do that. But not because we reserve or we thinking something about speculate.
Hatuwezi kufanya hivyo. Sio kwa sababu tunaepuka kufikiria au kutaka kutabiri matokeo.
I don't like my team speculate.
Hapana, sifanyi hivyo.
I never did one before.
Atletico Madrid nao watakuwa bila mshambuliaji Kevin Gameiro wanapokutana na Bayer Leverkusen. Mechi ya marudiano, Gameiro alichangia pakubwa ushindi wa Atletico wa bao 4-2 mechi ya mkondo wa kwanza, lakini wanamkaribisha tena Fernando Torres ambaye amepona jeraha la kichwa. Leicester City waliashiria wamo njiani kufanya maajabu mengine jana. Walifuzu robo fainali ya ligi ya klabu bingwa Ulaya kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kuwafunga Sevilla bao 2-0 mechi ya marudiano. Katika mechi ya mkondo wa kwanza walifungwa 2-1 ugenini, lakini kwenye marudiano jana, baada ya kupata bao la kwanza kupitia nahodha wao Wes Morgan, Leicester walichacharika zaidi. Marc Albrighton aliongeza la pili kwa mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya England. Leicester wakawa wanaelekea kuungana na miamba kama vile Barcelona na Bayern Munich hatua inayofuata ya robo fainali. Sevilla walimpoteza Samir Nasri aliyenyukwa kadi nyekundu kwa kumtia kichwa Jamie Vardy, lakini patamu kwa Leicester ilikuwa ni pale Sevilla walipopewa penalti ambayo kama ingefungwa mchezo ungeingia muda wa ziada, lakini kipa wa Leicester Kasper Schmeichel akaokoa penalti hiyo ya Steven Nzonzi. Juventus pia walifuzu robo fainali baada ya kuwafunga Porto 1-0, mfungaji akiwa Paulo Dybala kwa njia ya penalti. Juve walikuwa wameshinda mkondo wa kwanza 2-0, kwa hiyo wanasonga mbele kwa jumla ya ushindi wa 3-0. Shirikisho la soka barani Asia limetangaza kuwa mechi ya kufuzu kombe la mataifa ya bara Asia kati ya Korea Kaskazini na Malaysia itachezwa katika nchi nyingine tofauti kutokana na mvutano wa kisiasa kati ya mataifa hayo mawili. Chama cha soka nchini Malaysia kwa kushinikizwa na serikali kiliomba mechi hiyo iliyopangiwa kuchezewa katika mji wa Pyongyang ihamishwe baada ya uhusiano baina ya nchi hizo mbili kuvunjika hivi majuzi. Mataifa hayo mawili yalizozana baada ya Malaysia kuilaumu Korea Kaskazini kwa mauaji ya Kim Jong Nam, kaka wa kambo wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Inatarajiwa mechi hiyo itachezwa Juni tarehe 8 katika nchi tofauti. Ni hayo tu katika michezo usiku huu.
Salim.
Asante sana Peter Musembi, na matokeo ya klabu bingwa Ulaya utayapata katika tovuti yetu bbcswahili.com. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Rex Tillerson yuko njiani kuelekea bara Asia kufanya mikutano na washirika wakubwa wa Marekani katika eneo hilo. Wakati wa ziara yake hiyo ya siku 4, suala la hatua gani ichukuliwe kuhusu majaribio ya silaha za kinuklia yaliyofanywa hivi majuzi na Korea Kaskazini lazima litagubika ajenda ya mkutano. Aisha Yahya anaichunguza diplomasia hiyo inayoweza kusababisha hatari.
Waziri mpya wa mambo ya nchi za nje wa Marekani na ambaye hakujaribiwa bado, Bwana Tillerson anakwenda Asia kushughulikia tatizo kongwe na linalozidi kuwa hatari. Korea Kaskazini imeharakisha kufanya majaribio yake ya silaha za nuklia pamoja na makombora. Ilifyatua kombora lake la karibuni kabisa juma lililopita tu. Utawala huo wa Korea Kaskazini umezidi kuzifuatia silaha za aina hiyo. Kiongozi kijana wa nchi hiyo Kim Jong Un anaonekana kuwa shupavu zaidi kuliko alivyokuwa baba yake Kim Jong Il. Rais Obama alimwonya Rais Trump kwamba Korea Kaskazini itakuwa changamoto kubwa kabisa kwake ya kushughulikiwa haraka, kitisho kikubwa kuliko hata Iran. Na sababu yake ni hii: Korea Kaskazini inakusudia kupata kombora lenye nguvu za kutosha kuishambulia Marekani, kombora litalobeba bomu la nuklia. Rais Trump ameandika katika Twitter, shambulio hilo halitotokea, lakini serikali yake bado inajaribu kutafuta mkakati. Njia kali kabisa ni kushambulia kijeshi mitambo ya silaha Korea Kaskazini, lakini hilo halielekei kwa sababu linaweza pengine kuanzisha vita. Chaguo jingine gumu ni kufanya mapatano. Wakati wa kampeni za uchaguzi, Trump alisema kuwa yuko tayari kuzungumza na Kim Jong Un huku wanakula baga. Sharti la kufanya mazungumzo limekuwa siku zote kwamba Korea Kaskazini ikubali kuacha kutengeneza silaha za nuklia. Baadhi ya watu sasa wanafikiri haiwezekani kamwe kufanya hivyo. Bado Marekani imesema itafanya mazungumzo tu kwa shuruti hizo hizo. Chaguo jingine ni kuweka hata vikwazo vikali, lakini sio suala sana la ukali wa vikwazo hivyo, bali je, Uchina iko tayari kiasi gani kutekeleza vikwazo hivyo, kwa sababu Uchina ni mshirika mkubwa wa Korea Kaskazini kiuchumi. Waziri wa mambo ya nchi za nje Bwana Tillerson atakuwa akifikiria njia za kuishinikiza Uchina. Haitakuwa rahisi kwa sababu Uchina imechukizwa na Marekani kuweka makombora yake Korea Kusini wiki iliyopita dhidi ya Korea Kaskazini ili kulinda Korea Kusini inavyosema Marekani. Lakini Uchina inaamini kwamba jambo hilo ni tishio kwa usalama wa kijeshi wa Uchina. Diplomasia hapo inatatanisha, lakini mgogoro huo ni wa hatari sana na utazidi kuwa mbaya. Aisha Yahya, BBC.
Naam, na sasa nisome ujumbe wako basi kuhusiana na taarifa yule mtoto aliingia kwenye mahojiano yaliyokuwa mubashara. Chilolo Dennis, asante sana umeniandikia ujumbe wako. Unasema kwamba uliwahi kumdanganya mgeni kuwa tumeshakula chakula, ghafla mtoto akasema bado hatujala. Anasema alipata aibu sana. Andrew Kasango anasema niliwahi kulilia soda ya mgeni, baada ya wageni kuondoka niliipata. Na Shija Maduka, asante sana, anasema mwanangu aliwahi kuingia darasani nikiwa nafundisha. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Na hatimaye tumeona watu wakipaki magari katika maeneo mbalimbali na ya kushangaza, lakini tizama dereva huyu nchini China ambaye alipoteza mwelekeo na gari hilo likaenda na kutua juu ya paa la nyumba. Dereva wa gari hili anasema alitaka kuepuka kumgonga mwendesha baiskeli na badala yake kukanyaga breki akakanyaga mafuta, na hapo ndio alipofikia. Tumefika mwisho wa Dira ya Dunia.
Inaitwa chupu chupu.
Mimi ni Salim Kikeke.
Mimi ni Peter Musembi, tukutane kesho saa
Usiku mwema, alamsiki.